Waliposhindwa Warumi, utawala wa makafiri wa Maka ukaanza kushangilia, kwa sababu walioshinda ni Wafursi wanaoabudu nguvu mbili, nguvu joto na nguvu baridi, Zadoshti. Wakashangilia kwa sababu wale ni makafiri wenzao katika namna ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kuabudu Mungu zaidi ya mmoja. Na wakaanza kuwazomea Waislamu, kuwaambia wenzenu hao wa Roma wanaosema kuna Mungu mmoja, sijui katuma mitume na vitabu na nini, wamefirigiswa huko, wameshindwa vibaya vibaya, na nyinyi tutakumalizeni. Waislamu wakawa wanyonge kweli. Sasa Mwenyezi Mungu anasema pamoja na kupigwa wale wa Roma, lakini yatakuja kutokea tena mabadiliko, watapigana na watashinda. Waliikejeli sana aya hii makafiri, wakasema wapi, mtu kishachezea kisago nyanga nyanga, lini tunaisubiri kwa hamu hiyo siku kama itatokea. Historia inaonyesha baada ya kuteremka aya hii, Abubakar akaenda kuzungumza na kina Umayya bin Khalaf na wengineo matajiri wakubwa, akawaambia Qur'ani imesema vitatokea tena vita na Warumi watawashinda Wafursi, na mimi nakubali. Wakaambia mpumbavu. Akasema si mpumbavu. Wakaambia weka dau. Akasema mimi naweka ngamia 100. Kama hawajatokea kushinda tena Warumi kama ilivyosema Qur'ani, mje mchukue kwangu ngamia 100. Lakini na nyie wekeni ngamia 100. Wakishinda Warumi na mimi nakuja kuchukua kwenu ngamia 100. Tunafikiri kamari. Lakini wakati ule ndo bado mambo hayajawa yamekaa sawa sawa, zile aya za kukataza kataza mambo hazijawa tayari, na baadhi ya wanazuoni wanasema katika kushindana na makafiri inafaa kuweka dau. Abubakar akaweka dau ngamia 100. Na ngoma ilipokuja kidedea akaenda akawachukua ngamia 100. Akawanyang'anya ngamia 100 matajiri wa Kikureishi. Alafu akaja akawatoa sadaka kwa maskini wa Kiislamu wote ngamia 100. Akasema kuleni mshangilie ushindi. Walimuogopa. Kwa hivyo wahum min ba'di ghalabihim, na wao baada ya kushindwa kwao sayaghlibuna, watashinda. Na hii ni moja katika miujiza ya Qur'ani, kulisema jambo litatokea na likaja likatokea kama Qur'ani ilivyosema, tena kwa njia ya ushindani na hadharani, kwa mambo yanayotokea eneo la mbali. Lakini pia ilionekana kama Qur'ani inawashabikia Warumi ambao ni Wakristo, ndio, lakini dhidi ya nani? Ya Wafursi ambao wanaabudu moto. Sasa sisi Waislamu sasa hivi katika mikakati yetu ya dawa hatujui nani adui wa kudumu na nani adui wa kupita, nani ambaye wakati wa mapambano mnaweza mkashirikiana au mkashabikiana na nani ambaye hamwezi kuwa mashabiki wa moja. Tunavurugu sisi, tunavurugu kweli. Waweza kumkuta Muislamu ana jirani yake Mkristo, lakini hata kumsalimia kiutu hataki. Lakini ikifika wakati wa mpira, yeye ni mshabiki mkubwa wa Cristiano Ronaldo. Kiweza kuvaa mpaka fulana yake ya Ronaldo kapa. Lakini Mkristo kafiri, hamsalimii. Yule Ronaldo kamvaa hapa. Umefahamu? Sasa tukitizama, sijui tuna vipimo vya aina gani hivi katika uendeshaji wa mambo yetu ya maisha. Tumejazwa misimamo mibovu mibovu, hatufanyi uchambuzi mzuri. Wapi tunaweza tukashirikiana, wapi tunaweza kuacha kushirikiana, lipi tunaweza kushabikia, lipi hatuwezi kushabikia, hatujui. Na bahati mbaya, walimu kama sisi wengine ndio tunaochochea sasa ujinga, tunaowapandikiza watu katika vichwa vyao ujinga. Hatufafanui mambo. Wakati wa mapambano nani ana nafuu?
Siku moja nilitoa muhadhara mahala kuhusu alhijratul ula ila alhabasha, hijra ya kwanza ya Waislamu kukimbilia Uhabeshi. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba wanaoteswa pale Maka, idhhabu ila alhabasha fa inna hunaka malikun la yudhlamu indahu ahadun, kimbilieni Uhabeshi, kwani hakika huko kuna mfalme hadhulumiwi yoyote kwake. Nani yule alikuwa mfalme yule? Wa dini gani? Fa inna hunaka malikan, hakika huko kuna mfalme la yudhlamu indahu ahadun, hadhulumiwi kwake mtu yoyote. Nendeni huko. Anawatoa kwao Maka kwa sababu ya washirikina wanaodhulumu watu, anawapeleka katika ardhi ya Mkristo kwa sababu watu hawadhulumiwi. Na sisi Wazanzibari tuna mifano ya kutosha. Tuna Wazanzibari waliokimbilia Uingereza, sasa hivi washakuwa na jumuiya kule. Mbona wakukimbilia Oman? Mbona wakukimbilia Maka? Wamekimbilia Uingereza kwenye kanisa la Anglican. Ndio makao makuu ya kanisa la Anglican Uingereza, na wamepokewa. Wangekwenda Maka kama wangepokewa. Lakini hatujui sisi tunaendesha mambo yetu namna gani. Kazi yetu kufanya tu chuki na kusukuma mambo. Mbona hawakwenda Yemen wakapokewa na vikanzu huko?